Yes, hatimaye wekundu wa Msimbazi wamevuna alama zingine tatu muhimu, lakini wanashinda, msimamo unabaki vile vile. Wanashinda na wanasalia nafasi yao ya tatu ile ile. Baada ya mchezo wa leo, Simba anafikisha alama 60 sawa na Azam FC, lakini bado Simba Sports Club anaendelea kusalia kwenye nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Kila timu imesaliwa na michezo mitatu pekee kuweza kutamatisha ligi kuu ya Tanzania Bara na kufunga pazia. Ni Simba au ni Azam atakayemaliza kwenye nafasi ya pili? Azam ana advantage ya kuwa na magoli mengi zaidi kuliko ya Simba Sports Club. Sasa baada ya mchezo kutamatika, wekundu wa Msimbazi wakishinda kwa bao 1-0, Fred Michel akifunga bao pekee ambalo limewapa alama tatu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Afisa habari wa Simba anasema hii timu inatupa raha vibaya mno, tutakwenda kumshusha Azam FC kutoka nafasi ya pili kwa kishindo. Siku tunashinda mchezo wetu, tutampiga vibaya mno mpinzani wetu, ili tuhakikisha kwamba idadi ya magoli ambayo Azam anatuzidi tunakwenda kuyapunguza, maana sasa hii timu inatupa raha vibaya mno kutokana kwamba tumekuwa tumekosa matokeo ya siku za hivi karibuni, lakini Simba ya Juma Ankali Mgunda imejipata. Jeshi liko tayari kutupa furaha, jeshi liko tayari kupigania Simba Sports Club kuweza kufuzu kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika mwakani. Na wanafuzu vipi? Ni kwa kushika nafasi ya pili. Vita iliyobaki ni ya mechi tatu, Azam lakini pia kwa Simba, wote wana alama 60. Nani atakwenda kufanikiwa katika hili? Ni Juma Ankali Mgunda au ni Yusuf Dabo ataweza kumaintain pressure mnyama? Kwa sababu timu zote kwa sasa zinahakikisha kwanza mchezo unaofuata mbele yao ni kushinda, ila idadi ya kushinda kwa ngapi? Hiyo ni kazi ya Simba Sports Club. Azam wao wanachohitaji ni kushinda pekee ili waweze kuendelea kukaa pale juu mpaka mwisho wa ligi kuu ya Tanzania Bara 2023 2024. Wekundu wa Msimbazi wapo kwenye presha kubwa, licha ya matokeo wanayoyapata, bado safari yao ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika inahitaji kushinda michezo yote mitatu, huku akiomba mabaya kwa Azam FC, maybe a draw mchezo mmoja au apoteze mchezo mmoja ili wao wapate nafasi ya kupenya na kuweza kusimama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara.